Hata wakati ambapo Adamu ameingia katika dhambi, Mungu anakuja na anakuja na judgment na anakuja na mercy. Na anategemea sana kunegotiate na Adam, waone, waongee, waelewane, waone mahali wanaweza fikishana, kama anaweza achilia kitu kimoja kwa ile vitu mbili ambaye amebe. So when God is coming to ask, mbona umeacha mke wako kaenda kwa mpango wa kando? Ako na vitu vi? Ukisema Mungu nisamehe, sitarudia tena, nimeacha hiyo maisha, atakuhurumia, akurehemu na uendelee na ndoa yako ukiwa na amani. Lakini ukianza kusema mke wangu ni kichwa ngumu, anisikiangi, ananipigia kelele, nikiingia kwa nyumba anauliza umetoka wapi, anakugonga na dosi ya judgment. God was ready to forgive Adam. Lakini wakati Adam alianza blame game, alafu anazungusha mtu Mungu kama mtoto. Ushaienda kuuliza watoto kitu, anaanza kuambia sio mimi ni yule. Alafu sio mimi ni yule. Unasikianga aje kama mzazi? That was the same state ambayo Mungu alikuwa akiingia kuuliza Adamu, ulikula tunda ambalo nilikwambia usikule? Adamu anamwambia si mke wangu mwenye aliniambia ati nikule. Alafu anaenda anauliza mke, nani alikwambia mlikula tunda ambalo niliwaambia msikule? And God, Mungu alinyenyekea chini mpaka akanyenyekea chini kabisa. Hakujaji Adam kabla ajitetee. Alienda tena akauliza mke wake, mlikula lile tunda? Tena mke wake naye anamuonyesha nyoka, yule nyoka mwenye uliumba. So anajaribu kuonyesha weakness katika creation ya God. Bwana asifiwe sana. How do you dare God unamuonyesha weakness katika kiumbe chake? Wakati unapatwa na fault, wakati unapatwa na dhambi, unajitetea, huwa unajitetea na nini? Nini kinasababisha upatikane katika hiyo section ambayo umepatikana? Unajitetea na creation ya Mungu. So unajaribu kuonyesha Mungu alikuwa so wicked ku create serpent ama kutengeneza nyoka, kuumba nyoka. So Mungu akaamua hawa watu sasa, hata hii huruma nimekuja nayo, wacha nirudi nayo mbinguni. Huyu nimwachilie judgment yake, kila mtu kulingana na dozi ya. Bwana asifiwe sana. And because hata baada ya Mungu kuachilia hiyo hukumu, akaona ya kwamba kuna sehemu fulani amefunguliwa kiasi kudominate hapa duniani. Maana Mungu akiumba dunia na vyote vilivyomo, alitaka ya kwamba mwanadamu akuwe na mamlaka juu ya hiyo vitu vyote ambavyo vilivyoko. Lakini kwa sababu shetani alidanganya mwanadamu akakosa mamlaka, ikawa ya kwamba mwanadamu wamecollaborate na shetani kufungia agenda ya Mungu ili mwanadamu asidominate vizuri dunia. So hata Mungu akikaa mbinguni akaona ya kwamba mpango wangu hauwezi ukazuilika na shetani, nitatafuta mbinu nyingine, na ndio Yesu akakufa msalaba ili ya kwamba Mungu aendelee kudominate duniani kupitia wewe. When you are reigning, God is reigning. When you are reigning, when you are ruling, God is ruling. When you are dominating, God is dominating. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unanielewa mpendwa. Wakati unatawala hapa duniani ni furaha ya Mungu. Wakati unakuwa oppressed, wakati unatawaliwa na vitu, unatawaliwa na elements, unatawaliwa na hali, unatawaliwa na magonjwa, it is not the joy of the Lord. Sio furaha ya Mungu. Nimeongea na Wakristo wengi sana, mpaka mwingine hali yenye yako anaona ni kama ati Mungu amefurahi aendelee kuwa katika hiyo hali. It is not the joy of the Lord. Anaona ile kufinyiliwa amefinyiliwa, ati kama hata maombi tumejaribu ni kama tu Mungu ametaka. Mungu hajataka ukue hivyo. It is the will of God kwa mtoto wake atawale na dominate na rule na akuwe na mamlaka juu ya vitu vyote hapa duniani. Mpendwa, kuna uwezo mkubwa sana kurudi. It is possible to go back in the spiritual Eden and to start reigning and ruling. Your words can become like a king's words. They can become like rules. Unaweza sema maneno, unaweza tembea na Mungu muendanishane na yeye mpaka kufika mahali ukisema maneno yanakuwa kama sheria. Ukisema maneno yanafanyika. Ukisema nataka hivi na yanafanyika. Bwana asifiwe sana. Brother James, ukisikia homa inakuja asubuhi unaambia hii homa na iondoke. Kimchezo tu. Ikifika jioni nasikia asubuhi nilikuwa nasikia homa, kwani kumeenda namna gani? Because your words has echoed in the world of the spirit. Na zimekuja na authority fulani ya kuoppress hiyo spirit na ikajiondoa ikasema hapa sina license ya kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa sina ruhusa ya kuingia. Hapa ni mahali pamezingirwa, pamekuwa guard. You cannot enter in that place. Praise the name of the Lord. Na dominion iko na ni concept ambayo iko na vitu mingi ambazo ziko ndani yake. Dominion you cannot. Dominion si ati ni power. Unajua unaweza kuwa na power lakini zile vitu na rule ama wale watu na rule na hiyo power juu yao hawakupendi. Si kuna president anaweza kaa kwa kiti, ni kweli ako na power, lakini wale watu wanaongoza they They are against him. So you don't have dominion. You only have power. Bwana asifiwe sana. So you need dominion. Iko na ndani yake kuna power, ndani yake kuna authority, ndani yake kuna vitu vingi ambazo zinasababisha mtu atawale vizuri pasipokuwa na adui katika zile vitu anatawala ama katika wale watu wanatawala. And you need dominion in everywhere. Hata katika nyumba yako, hata katika plot unaishi, hata katika mahali unafanya kazi, hata katika marketplace. You cannot win in the marketplace or success without dominion. Bwana asifiwe sana. Unajua unaweza kuwa na power lakini hauna dominion. Hiyo power kuna wakati inaweza isha, unyang'anywe kile kitu ulikuwa umedominate. Unaweza kuwa na nguvu lakini hauna utawala wa kiroho ndani yako. Na sometimes mtu anakuwa weak. Wakati unakuwa weak, ile kitu ulikuwa umenyakua kwa sababu ulikuwa na nguvu, unanyang'anywa because haukuwa umekidominate. Haukuwa umekinyakua kabisa katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Kuna ruling system ambayo inawaka katika Bible ya kwamba in the book of Psalms chapter 115 verse 16, Zaburi 115, ni mstari mmoja tu hapo ambao unasema the heavens of heavens, the heavens and the heavens are the Lord's, but the earth hath he given to the children of men. Ya kwamba mbingu ni mbingu za Bwana. Bwana asifiwe sana. Mbingu ni mbingu za nani? And that's how God, hivyo ndivyo Mungu aliona ni vizuri, inafaa kaa hivyo. Na ardhi ama dunia na vyote vilivyomo, Mungu ameaminia mwanadamu. God has entrusted the earth and all thereof to men. Na Mungu akikuentrust na kitu, anaona uko na capacity ya kumanage hiyo kitu. Mungu anaona uko na capacity ya kumanage hiyo kazi yenye amekupatia. Brother, Mungu anaona uko na capacity ya kumanage hiyo business yenye uko nayo. Na hiyo capacity yenye uko nayo, you are the one to activate it and to operate. Bwana asifiwe sana. Efficiently. Ile kitu ambacho, ile ministry ambayo Mungu amekuaminia. Hata Mungu akikupatia gift, my sister, ya uimbaji ama ya kufanya kitu chochote, hiyo gift Mungu anajua uko na capacity ya kuimanage mpaka ifike mahali anataka ifike. Maana hakuna gift Mungu anapatia mtu. Kama ulikuwa unaimba tu wimbo, ni wewe, ni wewe Bwana, mkae miaka 30 kwa uimbaji, ukisimamishwa ukishika microphone, ni wewe, ni wewe Bwana, umekataa kupalilia, kuchochea hiyo kitu iko ndani yako. Si kuna mtu alikuwa alipeana talanta, mwingine akapewa 5, mwingine 2, mwingine 1. Sasa huyo wa moja alikuwa mpumba. Bible inasema alikuwa mjinga, akazika talanta yake chini. Na hiyo ni mfano kamili mzuri yenye Mungu anatumia ili uone nia yake na ile kitu amekuaminia ni gani. Intention ya Mungu kupatia hiyo kitu, kupatia hiyo ndoa ni gani? Kupatia hiyo business ni gani? Intention yake ni gani? Ati huyo jamaa aliporudi akapata huyu mwenye alipea moja, anamwambia tena ujinga. Ulisikia vile alimjibu? Ati tunajua wewe unapenda kuvuna mahali hujapanda, sasa unaambia nini mtu? Mtu amekupatia 30,000, anakuambia mimi naenda, hata amekupea 100,000. Nakwambia naenda Arabia, nitakaa kama miaka 5 hivi nikuje. Alafu akwambie kitu ya kufanyia, nikikuja unirudishie. Kama wewe ni mjanja utafanya nini? Miaka 5, my sister Karen, umepewa 100,000. Alafu mtu anakuambia after 5 years I will come back. Wewe kitu ya kwanza kuring kwa your mind ni kufanya nini? Kuinvest hii pesa. Ili akikuja at least niwe nimeshatengeneza yangu. Kwa sababu hata sasa kuna watu wanatafuta 50,000 waanze biashara hawapati. Wengine wanatafuta hata 10,000 wapate biashara, waanze biashara. Wanatafuta hata mahali wanakopa. Wanaambiwa uko kwa CRB hatukupatii. Bwana asifiwe sana. Uko na pesa, uko na deni kwa M-Shwari, uko sijui wapi hatukupatii. Lakini huyu alipewa bure, akaambiwa sasa tunakupea hii pesa, naenda nitarudi. Lakini yeye kwa sababu kuna ujinga akafikiria hata sasa akipigisha hii pesa biashara atafaidisha yule master wake. Leo watu wengine wanafikirianga nikiimba kanisani nitasaidia pastor, nikitoa kanisani nitasaidia pastor, sijui nitasaidia bishop ama nitasaidia mtu fulani. Lakini faida ni yako, ni wewe hujui. Bwana asifiwe sana. Akaambia jamaa ati wewe unajua tunakujua unapenda kuvuna mahali hujapanda. Sasa alikuwa amempea Amepanda kwake, akivuna kuna shida. Amwambia yeye ni mjinga, rusheni huyu mtu huko nje akule na aliye huko na maumbwa. Bwana asifiwe sana. Unaona hii hasara yote. Na hivyo hivyo ndio Adamu alifanyika na Mungu. God entrusted him with a garden, garden ambayo inasemekana kulikuwa na mito inapita huku, kulikuwa na paka masehemu zingine kuna magold, yani kuna matunda aina yote. Wewe hata ufanyi kazi, ni kuamka tu asubuhi na kuangalia angalia vile inaendelea. Alafu akauza Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Ndio Biblia inasema kwamba mbingu ni za Bwana. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. The heaven, even the heavens are the Lord's, but the earth has he given to the children of men. You may not change anything in heaven as long as you are on the earth. You don't have power, you don't have energy. Hauna nguvu za kubadilisha mambo kule mbinguni. Hata kama wakisema ati Angel Michael atoke kiti yake aingie mahali fulani, wewe kama mwanadamu huwezi badilisha ile serikali inaenda huko. Hata Mungu akisema wazee 24 waache kuabudu design fulani waanze kuabudu design nyingine, wewe kama mwanadamu huko huwezi badilisha. Lakini hapa duniani uko na mamlaka ya kubadilisha mpaka serikali yenye inatawala.